Wote hawana waume. Bwana usaidie sana. Utawakuta tu wamekaa mtandaoni, wameshindikana. Bwana usaidie sana. Lakini utajikuta dada anajipenyeza hapo, utamkuta kijana anajipenyeza hapo. Maanake ni nguvu za adui. Ni shetani anajaribu kuwakokota vijana, kuwatoa kwenye msingi wa, anasema kwa sababu ya mioyo yenu, kwa kutokuamini kwenu, anasema ndipo mlivyo. Ishara ya kujua kwamba tumekaribia nyumbani. Ishara ya kwanza ya kujua kwamba tumekaribia nyumbani, na lazima inajitaji ujitengeneze. Kama uko kwenye ndoa, fanya matengenezo nayo familia. Kama bado ni kijana, kama bado ni binti, fanya matengenezo. Kama wewe bado kuna tamani kukaa katika Kristo kunyakuliwa, ikiwa ni nabii, mtumishi yoyote, endelea kufanya matengenezo ili Bwana atakaporudi atwae. Ishara ya kwanza, ndoa nyingi kuvunjika. Ishara ya pili, upendo wa wengi kupoa. Ishara ya tatu, vita kila taifa. Bwana tusaidie sana. Kila taifa kuwa na majenzi wanaotamani kuinuka, kusimama wao katika taifa kwa sababu ya wazee kutoka katika nafasi zao. Bwana tusaidie sana. Wanainuka kusema kwamba kutaka kujiongoza wao, na hawa nao usiwachangae, walitabiriwa. Na yawezekana majenzi nao kuna mahali Bwana atawatumia kuhakikisha taifa fulani linakaa vizuri. Yawezekana ni Kongo, yawezekana ni Tanzania, yawezekana ni taifa lolote lile. Bwana tusaidie sana. Walitabiriwa. Maana anasema kwamba wazee nao watatoka katika nafasi zao. Leo tuna wazee wa ovyo. Bwana tusaidie sana. Tuna wazee ambao tamaa imejaa ndani yao. Badala ya kuwalea vijana katika njia ya kweli, badala ya kuongoza katika haki, wanazungumza kitu ambacho sio. Hawana sifa za kuwa viongozi. Kuanzia kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya kanisa. Manabii hawana sifa za uongozi nao. Wamekuwa nao ni wahuni, wakisema kwamba tunaendana na nyakati hizi ambazo tuko nazo. Bwana tusaidie sana. Ndicho kinachoendelea kuwaua wengi na kulikokota kanisa kuliondoa. Na ujumbe watu wengi wameutupilia mbali. Imani inakuja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Maana yake kila kitu kinakuja kwa kusikia. Ukisikia imani potovu ukaishikilia, inaingia ndani yako, ndiyo itakayotembea na wewe. Tito anasema akiishika ile neno, ukilishika lile neno anazungumza huyu Kristo, utakuwa na uwezo wa kusatiki kumwonya rafiki yangu yako ambao umeokoka unasali naye. Unaweza kumwambia mtu wa Mungu, hiki achana nacho, hiki kitakuangamiza. Pamoja na kwamba unamwona huyu fulani anakifanya, lakini wewe kama unatamani kuingia mbinguni, hichi kitakuangamiza, achana nacho, kwa sababu matendo yako wewe yatakuwa yakidhihirika katika Kristo. Tunakwenda kuingia kwenye maombi ya toba. Mstari Tito hiyo hiyo tena sura ya 2 mstari wa kwanza. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Anazungumza kwa habari ya vinywa, anazungumza kwa habari ya watu waliompa Yesu maisha yao. Anasema wewe nena mafundisho yapasayo uzima. Na Bwana kitu anachokwenda kukitwaa atakuja kuwachukua watu. Ni watu waliobatizwa katika Roho Mtakatifu. Ni watu waliogeuka na kuona dhambi haifai na kuacha dhambi katika njia zao na kushikamana na Kristo. Watu wataachwa pamoja na makanisa yao. Watu wataachwa pamoja na ujana wao. Watu wataachwa pamoja na uimbaji wao. Watu wataachwa pamoja na unabii wao. Watu wataachwa pamoja na uinjilisti wao. Watu wataachwa pamoja na urasi wao. Watu wataachwa pamoja na dini zao walizokuwa nazo pamoja na kusomea kwao. Kwa sababu gani, mtu wa Mungu? Nataka tukamalizia katika kitabu cha Mathayo sura 25. Sura 25 ni kuonyeshe watakatifu halisi Bwana atakapowatoa. Na wakati huu unatakiwa utafute nini sasa? Lazima utafute mafuta. Tumekaribia nyumbani, bwana harusi naye yuko tayari, tunataka kumlaki. Tutamlaki tukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Tutapokea ujumbe kwamba wanangu, endelee kujiandaa, niko mlangoni na mimi. Mafuta yasije yakawakatikia. Tunaona watu waliokuwa Wakristo wakijiita, watu waliendelea kuhubiri hivi hivi, wakilisikiza neno hivi hivi, wakienda makanisani hivi hivi, wakishona sare vile vile, wakizungumza, wana maandiko yanasema kwamba wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake Bwana. Bwana atusaidie sana. Nasoma hii andiko kwa haraka haraka. Anasema hivi, Mathayo sura ya 25 Anazungumza kwanza mstari wa kwanza. Naomba tusome habari. Hawa ni watu waliokuwa wanajiita Wakristo, watu wameokoka, ndicho kitakachokuwa. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walipokuwa wakioana, walivyokuwa wakioa na kuolewa. Maana yake nyakati watu walioko kwenye giza watakuta hakuna kitakachobadilika mpaka Kristo atakapolichukua kanisa. Watakuwa kuendelea, litakapotwaliwa kanisa, ndipo wataanza uharibifu kuona. Kwa sababu andiko linasema watakuwa wakiona kuolewa. Maana yake wataona kitu hawataona kinachoendelea kabisa, kwa sababu giza limeifunika dunia. Anasema hivi, nisikize kwa makini hapa. Sio tiketi ya kwenda mbinguni, sio kubatizwa, sio kwenda kanisani kwa mchungaji wako. Unapokuwa ukienda kanisani, ukiliishi lile neno Yesu alilotuambia tutembee nalo. Anasema kwamba heri wenye mioyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na watakapoendelea kujitakasa sana wale wachache na kujifanya mieupe mioyo yao, hao ndio Bwana atakayewachukua. Kuanzia mstari wa kwanza Mathayo sura 25. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Bwana asaidie sana. Watano walikuwa wenye imani, wenye utauwa wa kiroho, lakini watano walikuwa wana ufano wa kiroho, lakini wakizikana nguvu zake Bwana. Walikuwa wakiendelea kutembea kwenye dunia, walikuwa ni waizi vile vile, walikuwa ni wazinzi vile vile, walikuwa wapenda dunia na kufuata miendo ya kitu, walikuwa wakishika njia za Samaria vile vile, lakini huku wakisema kwamba sisi tunaye Bwana, sisi tuna dini yetu, sisi tunamjua Bwana. Maandiko yanasema ndivyo utakapofanana ufalme wa Mungu, ndivyo kitakachokuta kulikuta kanisa katika wakati ambao tuko nao, ndicho hatari itakapokuja kulikuta kanisa. Uharibifu, anasema kwamba wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utakapowajia. Sasa tasema wale walikuwa wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Hawa wanazungumzwa hapa, taa zao hasikuwa na mafuta. Hapa mafuta maana yake nini? Maana yake hawakuwa, mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni kutembea katika agano. Mafuta ni kuwa tayari kwa ajili ya Kristo. Mafuta ni kuzisatiki Kristo habari anazozungumza kwa habari ya maisha yetu. Ni kusatiki katika ujana ulio nao, katika wokovu wako kwa ujumla. Ni kuhakikisha unatembea katika agano. Ni kuhakikisha umepatanishwa katika Kristo. Ni kuhakikisha unatembea katika utauwa. Tito anazungumza kwamba wanakiri ya kwamba wanamjua Bwana, lakini kwa matendo yao wanamkana Bwana. Naomba nisome ili andiko kabla hatujaendelea hapa, ni kuonyesha watu walisona ambao wanafanana hapa, ambao wanazo hizo tabia. Ni Tito ngapi? Roho wa Bwana nisaidie tunapokwenda kuomba. Tito ngapi? Naomba niangalie Tito ngapi, mtu wa Mungu. Uendelea tu kushikamana nami kwa njia ya kutap na kushare. Alafu napokwenda unaelekea kwenye maombi kabisa ya mwishoni ili tuweze kuondoa. Ndio wakati Yesu aliagiza ile wakati ya mwisho, lazima tu watu wenye kukesha, watu wenye kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wanakiri ya kwamba wanamjua Bwana, lakini kwa matendo yao wakimkana Bwana. Sasa tuko na wengi wa namna hiyo. Lazima tu tuendelee kufanya matengenezo asa. Kuna mahali hapa neno hapo inasema hivi, mstari wa 10, wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu wema wote, ili wapande mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu iwakayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Yaani tupate kuishi kwa nguvu za Roho. Lakini hawa watu tunaona hapa ya kwamba wao watano, ndio kwa mstari wa ngapi? Kwa mstari wake wa nne, wa tatu. Nasema kwamba wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Mstari wa nne. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale watu naona walitwaa taa zao zikiwa na mafuta. Walishikamana sana na fundisho la mitume. Waling'ang'ana sana katika Mungu wa kweli. Waliendelea kuzipitika kwa matendo yao. Waliamini katika utakatifu ndipo usalama wetu ulipo. Kwa hao watu wengine waliendelea kuwa watu wa kutangatanga. Wakati ulipowadia hawakuwa na mafuta. Kilio, maandiko yanasema hawataokolewa, wataangamia. Lakini ukiendea mstari wake wa 6 anasema hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki. Tunaona kelele zinaendelea sasa hivi. Tunaona kelele ambazo Yesu anazisema ni kelele za ajali mbalimbali, matetemeko ya ardhi, magonjwa ambayo ni ya kufisha, ni magonjwa ya ajabu. Tunaona kelele inaendelea kuitia vita katika mataifa mbalimbali, njaa, tunaona kutukunyesha mvua sasa. Tunaona hiyo ndio kelele anasema amkeni mlaki, lakini hizi kelele watu hawazisikii. Ndipo utakaposhindwa kusikia hizi kelele, manake Bwana anahubiri kupitia misiba, Bwana anahubiri kupitia manabii, Bwana anahubiri kupitia vinywa vya manabii wa uongo. Maanake anahubirije? Aliyatabiri atakapotokea, anasema kwamba jihadharini nao, lakini watu hawajihadhari. Anahubiri kupitia kukauka kwa mvua, anahubiri kupitia vita mbalimbali, anahubiri kuongezeka kwa zinaa katika ulimwengu, anahubiri kuvunjika kwa ndoa nyingi, anahubiri kupitia ajali kila tunapokucha. Ajali zinaendelea sana. Watu wanapoona anguko, tunapoona watu wanapoteza maisha yao, tunapoona misiba zinaongezeka, tunapoona damu za watu zinamwagika, ni Yesu anahubiri kupitia maafa, akimtaka mtu mmoja amke kwenye usingizi. Yaani sio watu, sio kikundi, anamtaka mtu mmoja binafsi atakapoamua kuacha giza na kuifuata nuru pekee, atakapochukua maamuzi na kusema kama ninaposema kwamba nilihesabu mambo yote kuwa hasara ili nimpate Kristo katika maisha yangu. Yaani anaona hasara, anaona aliyokuwa faida yake aliyokuwa akifanya, yani yanampatia faida, anapata kula. Yani yawezekana alikuwa anapata pesa kwa udhalimu, alikuwa anapata pesa kwa rushwa, alikuwa anapata pesa kwa kudhulumu watu, alikuwa anapata pesa kwa kuua watu, alikuwa akipata chochote kwa njia ya kujiuza. Maanake anapoyaona hasara ili ampate Yesu Kristo, yani ambao ni faida zaidi ya faida za duniani, anayaona yote kuwa hasara kwake ili ampate aitwaye Kristo. Kwa hiyo ndio imani ambayo Yesu Kristo alikuja kuihubiri. Na Yohana alikuwa akisema habari moja tu, mimi niwabatiza kweli kwa maji ili mpate ondoleo la dhambi zenu, lakini yuko ajaye nyuma yangu. Lakini naomba nikusomee ujumbe wa mwisho usio mwisho kwa ajili ya kuamsha kanisa la Tanzania na kanisa lolote liloko mahali hapa linalonisikiza kwa habari ya kuamshwa. Usije ukasema tu mimi ndio ninayosema haya. Toka Agano la Kale watumishi wa Mungu wanapasa sauti zao. Naomba nikusomee kitabu cha Malaki, nabii wa mwisho kabisa kupiga kelele na kusema tubuni, na aliyehubiri habari ya kurudi kwa Yohana na habari ya kuja kwa Yohana ndiyo aliyosema, na watu wengi hawakuelewa alikuwa akimsema nani huyu. Huyu shujaa nabii Malaki analionya kanisa, anasema ujumbe wenye upanga, anasema mtalaaniwa msipoipokea Injili. Yupo aliwasema wajumbe wawili, maanake alimsema Yohana atakuja kwa nguvu za Elia, lakini akasema yuko ajaye Masihi ambaye atakuja kwa alimfananisha kwa mfano wa sabuni na omo, ambaye atawasafisha wanadamu. Lakini akasema hamtaki kusadiki. Akasema msipomwamini huko upanga unakuja. Akasema ninyi makuhani mmegeuka kwa kutoka kwenye njia. Aliona makuhani nyakati zile wamepotoshwa na rushwa, wamepotoshwa na pesa, wakawa wako katika giza, wakawa waihubiri tena Injili. Malaki akasimama kwa ujumbe wake pasipo kujali kabisa atakuwa na maadui wangapi ambao wako kwenye dini. Akawa anasema kwa habari ya matengenezo, akawa akiwataka makuhani, msimletee Bwana vitu ambavyo vimeharibika, msitoe mafundisho ambayo Yesu Kristo hakuyaleta, akiwaambia.